Kristo Mungu ishie milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakutukuza sababu uko hai na hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Asante kwa sababu neno lako Bwana wa mbinguni liko hai, neno lako linafanya mambo makubwa ambapo mwanadamu hawezi kuyatenda, bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Yesu wetu na Baba wetu umeinuliwa, Baba wa mbinguni, katika kiti chako cha enzi. Asubuhi ya leo tutakuhitaji ndani ya hii neno, ukawa Bwana wa mbinguni, Jehova kiongozi, kawa mgeni mheshimiwa kwa uwepo wako, tena kwa mamlaka yako, tena kwa ukuu wako, mfalme wa mbinguni. Bwana wa mbinguni, bila wewe hatuwezi jambo lolote, bali kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Baba ukainuliwa, Yesu ukapewa heshima. Tembea nasi na utulinde kwa ajili ya utukufu wako. Karibu ndani ya neno, utuongoze. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Nataka tusome neno ambalo ni kitabu ambalo cha Mathayo ama kitabu ambalo cha Mathayo 6 verse number 14 mpaka 15. Kasome kitabu ambalo cha Mathayo mlango wake ni 6 verse number 14 mpaka 15. Inasema hivi: kwa kuwa kama ukiwasamehea watu wengine wanapokosea, Baba yenyu wa mbinguni atawasamehea pia na nyinyi. 15. Lakini msipowasamehea watu wengine makosa yao, wala na Baba wenyu atawasamehea nyinyi makosa yenyu. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa msamaha, sababu maandiko haya inaongelea kuhusu kitu kinaitwa msiposamehea watu wengine makosa yao, huwa na Baba yenyu awezi wasamehea pia na nyinyi makosa mlionayo. Maandiko haya inaongelea kuhusu kitu kinaitwa kusamehea mtu makosa ili ambapo imeweza kukupata, ama kusamehea mtu makosa ili ambapo imeweza kuingia ndani ya kinywa ya mwanadamu. Maandiko inasema vizuri, watu wanakaa katika dhambi, na huwa kwamba uko katika dhambi. Kama wewe ni mshirika uko katika dhambi, kama wewe ni pastor unakaa katika dhambi, unakaa dunia imejaa dhambi, unakaa dunia ambapo imejaa dhambi na pia imejaa mambo mingi. Na ndio maana maandiko inasema usiposamehea watu wengine makosa yaye ambapo unaona wamekutenda, hauna na baba yako aliye juu mbinguni hawezi kusamehea pia na wewe makosa yako. Kumbuka na kwamba Kristo Yesu anaona yale mambo unayefanya mama yako hawezi yayona. Kumbuka kwamba Kristo Yesu anaona ile mambo unayefanya mume wako hawezi yayona. Kumbuka Kristo Yesu anaona ile mambo unayafanya bwana mke wako hawezi weza yafanya, hawezi iona, lakini Kristo Yesu anaiona. Kumbuka Kristo Yesu anaona mambo iliyomo katika gizani. Unajua watu wanafanya makosa kati wa katika giza, wakielewa kwamba hapo Yesu hawezi ona, lakini hapo ndipo Yesu anaona zaidi. Hapo unaona kwamba ni sirini sana, hapo ndipo Kristo anaona sana. Maandiko inasema vizuri ati mkiwasamehea watu wengine makosa zao. Kuna watu ambao wanakuwa na makosa hata kama ni sister and brothers, hawezi ongeleshana. Mtu hawezi ongea na mama yake, Mungu hawezi ongea na baba yake, Mungu hawezi ongea na anko yake, mtu hawezi ongea na anti yake, mtu hawezi ongea na sister yake, sababu amekuwa na mzigo ndani ya moyo wake. Alinitenda hii, alinitenda hii, hii siwezi msamehea hii, alinitenda hii, alinitenda hii. Naye Mungu akisema yale uliyemtenda, je, kutakuwa na muda gani? Nataka nitangazie mtu anayenisikiza, utakaposamehea mtu na kuachilia hiyo kitu iko ndani ya moyo, ndio maisha yako itaweza kubanduka, ndio maisha yako itaweza kuenda glory to glory. Usiposamehea mtu, naye maisha yako imefungwa na hiyo madhabahu ambapo ni ya kutokusamehea, inafunga maisha yako, inafunga kwenda mbele, inafunga kazi yako, inafunga kuvuka, inafunga kupata promotion, inafunga kibali chako, inafunga kibali chako, inafunga kutenda.
Mema inafunga furaha yako, sababu moyo wako hawezi kuwa na furaha, sababu umekaa na uchungu, umekaa na dhiki, umekaa na bitterness. Lazima usamehe mtu ili roho yako itoke hiyo bitterness, ili iweze kupata furaha, iweze kupata amani, iwache kujikunja, wacha kukujamana. Mtu anakosa kusamehea mtu, anakaa na maneno ya mtu, anaweza mbeba, akimbeba unakuta mtu amezeeshwa na mambo ya watu, yani mambo ya watu imetuma akapate kansa, imetuma apate asasi, imetuma apate kansa, imetuma apate pressure, imetuma apate ugonjwa wa sukari, sababu hawezi weza kusamehea. Amebeba mambo mpaka impeleke ndani ya kaburi. Heri mtu yule atakaposikiza neno hii asubuhi ya leo na kuweza kupokea msamaha ndani ya moyo wake, aone ya kwamba hii mzigo nimeubeba sitaweza. Heri kwenda kwa Yesu atakaye kupumzisha mzigo huu wa kutokusamehea, atakapokupea roho mapo ni ya msamaha. Heri mtu yule atakubali kupewe roho mapo ni ya msamaha ndani ya maisha yake. Saa hii tunahitaji taifa la Kenya kwamba tuwe na msamaha ili tuweze kuendeleza vizuri, tuache kukorogana, tuache kuguzana, tuache kupigana, iwe ni makanisa, iwe ni makanisa, iwe ni taifa. Tunahitaji kitu kinaitwa msamaha katika taifa letu, katika mawazo zetu, katika makanisani, kwenda mahali popote, tusameheane roho zetu kule tumekwaruzana, ili tupate amani, tupate furaha, tupate upendo. Hauwezi weza kuenjoy furaha kama moyo wako umekujamana na mambo ya kubebanisha. Mambo imeenda, mambo imeenda, sahau na iliyopita, wacha ukaenda ya mbele. Heri ile mtu anayesamehea na kusahau yaliyopita, kuendelea mbele na maisha. Nataka nikuongelee, nikwambie kitu moja. Mtu asiyesamehea, mtu asiyesamehea, huyo ni mtu ambao anakaa katika dhiki na katika shida, na kutokusamehea hiyo kunatuma kwamba maisha yake iweze kusumbuka. Heri mtu yule anayesamehea makosa yake na kusahau ndani ya moyo wake na ukaa katika maisha yake akumbuki mambo ambayo imeenda. Nataka nimalizie na neno ambalo ni kitabu cha Ayubu 5 mstari wake ni wa 2. Biblia inasema hivi: weka uchungu moyoni humuua mpumbavu, nao wafifu nao wivu humuchinja mjinga. Kuweka uchungu moyoni kuna uwaga mtu mpumbavu, sababu huyo mtu asiyesamehea anaweka uchungu ndani ya moyo wake. Naye maandiko yanasema kwamba umuua mpumbavu, sababu moyo wako unakufa kwa sababu ya nini? Unakufa kwa sababu hiyo uchungu uko ndani ya moyo, ndio utakula mawazo zako, ndio utaleta kinonda ya tumbo. Na ndio maana unaona kwamba watu wako na vinonda ya tumbo na wako na asasi kwa sababu ya kitu kinaitwa mawazo zao kukimbia usiku na mchana. Hawezi weza kusamehea, hawezi weza kusamehea, hawezi weza kusamehea, hawezi weza kusamehea kitu aliyetendwa miaka nenda miaka rudi, hawezi weza kusamehea. Ndio maana mtumishi wa Mungu ambao ni Ayubu akasema kwamba huweka uchungu moyoni humuua mpumbavu. Mtu asiyesamehea ndani ya moyo wake anakuwa ni mpumbavu. Ndio maana hiyo roho inamkula ama inaweza kummaliza. Anarudi kuja kanisani akiwa na madhabahu za magonjwa ya asasi na ya sukari na ya pressure. Ndio maana ikasema inamuua, sababu ile uchungu itazaa magonjwa. Ikizaa magonjwa, miaka yako imekatika. Miaka ikikatika, unazikwa, umekufa. Na kama ungesamehea ungekufa. Ndio maana maandiko yanasema mpumbavu. Kama ungeelewa, ungesamehea, uachane na mtu ili maisha yako iwe rahisi. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Turehemu na utukumbuke. Tupe roho ya msamaha kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya mema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Tuwezeshe kusamehea na kusahau na kuendelea mbele na maisha kwa ajili ya jinsi ulivyokuwa umejaa msamaha na upendo. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi. Tuomba na kuamini. Neema ya Mungu iwatoshe. Tunaposema pamoja nanyi. Asanteni.